You make up in numbers what you lack in skills. Let me explain this, utanielewa vizuri. You make up in numbers what you lack in skills. Kama sijui kucheza mpira kama unavyocheza wewe, lazima nifanye mazoezi mengi sana ili niweze kufika kwenye ubora wako. So kama wewe unafanya mazoezi mara 3 kwa siku, mimi nikafanya mara 10 kwa siku for one month, kwa siku 30, mara 3 kwa siku 30 ni 90, mara 10 kwa siku 30 ni 300. Kwa hiyo utajikuta kwamba what I lack in skills I make it up in numbers. Baadhi ya watu wananikuta wanasema, ah, unawezaje kuzungumza hivyo? Unazungumza vizuri, una train vizuri, ukiwa unazungumza public speaking, unafanya public speaking vizuri. Nimezungumza sana kwenye stages mbalimbali, kwenye kipaimara, kwenye eventi za watoto, eventi za vijana, za wanawake, eventi za bure, za kulipia, mpaka kwenye kioo nimezungumza sana. So by the time I step on stage, I make up in numbers what I lack in skills. So kama wewe kuna kitu hukijui, kifanye sana sana kuliko yule anayekijua. Fanya mara nyingi zaidi, na nakwambia kuna vitu vingi ambavyo utaweza kujifunza utakapofanya hiyo. The more numbers, numbers don't lie. The more you do it in numbers, skills zako zitaongezeka. Baadhi ya vitu ambavyo navijutia cha kwanza of course ni kuamini kwamba kuna watu, ndugu zangu, marafiki zangu watanunua bidhaa zangu au huduma zangu. Of course wapo watu ambao wanasema kwamba ukifungua biashara ndugu zako na marafiki zako ndo watu wa karibu. Sometimes it works if you have the right friends and the right relatives. Lakini baadhi yetu hatuna ndugu ambao wanatuamini, nabii hakubaliki kwao. Baadhi yetu huo msemo unaishi. Sisi ni manabii ambao hatukubaliki. Walikuja kutukubali baadaye, baada ya kuona kwamba watu baki wametukubali, and that is how na ndugu na marafiki na wao wakaja wakatukubali. Kuna mentor wangu mmoja amewahi kuniambia kwamba ukianzisha biashara au ukiwa unafanya kitu, watu wako wa karibu wataarifu, sio kwamba wanunue, wataarifu ili waweze kujua safari yako, na huko mbele wasije wakasema kwamba wewe ni Freemason. So every step of progress unayofanya, wewe hakikisha kwamba unawataarifu, sio kwamba unataka wanunue. You want them to be part of the journey, kwamba ikifika level fulani wasije wakaanza kuzusha maneno kwamba wewe ni Freemason, umemteka fulani. No, they have to see that progress.